Karibu moja, karibu mbili, karibu tatu. Karibu kwenye reality show at Emmanuel Wekesa. Na leo nina mgeni kwenye mjengo, atajitambulisha kwa majina na kutupa historia yake. Karibu. Naam, sasa tuanze na majina. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Nashukuru sana kwa kunipa hii fursa kuongea na Wakenya na wengine dunia nzima ambao wananitazama. Kwa majina naitwa Joshua Wanyonyi Nyaranga. Mimi ni mzaliwa mpakani nchini Uganda na Kenya. Boda kule Swamboda, Bukwa District. Maisha yangu mengi nimekaa pale Trans Nzoia County. Hapo ndio nimeishi sana. Na kutokana na hali ya maisha pale nyumbani, maisha hayajakuwa mazuri pale nyumbani. Maisha ni kufosi na kila kitu ni kufosi. Na usipofosi basi hayo yatakufosi hayo.
Naam, Bwana Joshua, ungependa utuelezee maisha pale nyumbani yamekupeleka namna gani?
Maisha pale nyumbani yamekuwa magumu sana kama venye nimewaambia. Na nakumbuka sisi tulikuwa tuna depend sana kwa mama. Mama ndiye alikuwa kila kitu. Wakati ule baba pombe ndiye ilikuwa imemteka nyara. Left, right and center. Ni pombe tu ndiye ilikuwa imemteka nyara.
Unaweza tuambia sababu kubwa ya wewe kuacha masomo ilikuwa nini?
Upande wa masomo pia, masomo kweli yalikuwa magumu upande wangu. Kwa sababu tukiangalia pale upande wa karo ilikuwa ni ngumu sana. Ndiyo ilikuwa inalipwa, lakini sasa ukiangalia vizuri nilikuwa nalipa nusu nusu. Ambacho kimepatikana ndicho nitapeleka. Na wakati mwingine hata nilikuwa nisifike shule kwa sababu ya karo. Nilikuwa naweza enda nifukuzwe. Niende nifukuzwe. Niende nifukuzwe. Sasa inabaki tu sasa mimi ndio nimehang up.
Kuliendaje mpaka ukatoka nchini Uganda ukaingia Kenya?
Kulingana na masomo mimi nimefikia pale form 2 nchini Uganda. Shule inaitwa Kapyoyon High School. Huko ndiko nimesomea. Ya, nimejaribu nikafika form 2, lakini sasa upande wa karo pia ilikuwa ngumu, ikabidi nijiondoe. Baada ya kujiondoa nimekuja hapa nyumbani, nimekaa nikaona da, maisha magumu. Nikauliza mzee, vipi wewe? Nitafutie hata at least kosi nifanye basi, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Hapo ndipo nitafutia kosi pale jua kali, nijaribu kufanya kutengeneza pikipiki. Nimekaa hapo mwaka mzima sijajua chochote, kwa sababu wale watu wanisaidia pia kujua. Hali yao kweli ilikuwa ngumu, na sio mtu angeruhusu ujue kitu kwa urahisi, kwa sababu ni njia moja yake yeye kutengeneza pesa. Na hapo baada ya kumaliza mwaka moja nikaona sipati chochote, nikaona hapana. Mzee alikuwa na boda yake pale nyumbani, nikamwambia hii boda kuliko ikae hapa, mbona nisiingie barabarani nijaribu kutafuta hela kidogo. Hapo mara moja tu mzee alikubali, akasema da, kama umekubali hivyo basi maisha ndio hivyo, chukua uende nayo. Na tukaelewana nitakuwa nampatia kitu kidogo kwa siku. Ni hivyo maisha yakaflow. Basi nikapiga boda miaka 2 mfululizo, lakini bado niliona bado hakuna kitu nafanya, kwa sababu hakuna venye utafanya kazi na uoni kitu kinakuingizia hela. Yaani wewe unafanya tu na kula, unafanya na kukula. Ile hela unapata ni ile utalipa bosi, kisha zingine ndizo utatia tumboni jioni. Nikaona maisha magumu bwana. Hiyo ilikuwa mwaka 2017, nikaona hapana, wacha nijaribu maisha kwingine. Hapo ndipo nilijidunga Kenya sasa. Maisha ya Kenya nayo sasa baba, hey, Lakini kila kitu ni kufosi. Nikaingia Kenya, nikakaa kwa dada yangu hapa, alikuwa anaitwa Anet. Nimekaa kwake miezi 3 kwa nyumba, hakuna kitu nafanya. Ni yeye anatoka anatafuta ndio tukule, hakuna chochote chenye nafanya. Lakini siku moja ikatokea tu kaka fulani akatokea akajitokeza akaniambia, bwana, kuna jamaa kuna kazi mahali na analipa shilingi 100 kwa siku, sijui kama utafanya. Mimi naye nikaona kuliko nikae bure, wacha nijitume. Mimi ndio huyo nimeingia, natengeneza zile ventilations na kwa pale kwa nyumba pale juu za kuingiza air fresh. Nikachapa hiyo kazi, tulikuwa tunalipwa shilingi 100 kila mtu akichapa mfuko moja wa simiti na wilibaro mbili ya mchanga, unalipwa shilingi 100. Tulikuwa tunalipwa shilingi 100 ukikoroga mkorogo mmoja wa simiti mfuko moja na mchanga wilibaro mbili. Hapo nikasukuma maisha, mwezi mmoja ukaisha, lakini hali bado. Nikaingia sokoni sasa, ndipo nilipata jamaa fulani hapo alikuwa anachapa kazi kweli kweli, na hiyo kazi ilikuwa ya kutengeneza pikipiki, na najua vizuri nilikuwa najifunza kutengeneza pikipiki. Nikasema hapa nikiingia maisha afadhali yatakuwa at least kuliko hapa nilikokuwa nikitengeneza ventilation. Nimeingia, nimeomba kazi mara moja, nimepewa bila doubt yeyote. Mwanangu we, nimechapa kazi, nimechapa kazi siku mzima, hakuna kupumzika. Kama ni kunywa chai ni kubahatisha, lunch pia ni kubahatisha, kwa sababu kazi yenyewe ni nyingi. Hapo tunatengeneza karibu shilingi 15,000 za Kenya. Lakini baada ya siku kuisha, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, tunalipwa shilingi 100. Hilo ni jambo ambalo linastaajabisha sana, lakini sasa utafanyaje? Kazi ni ya wenyewe. Wewe umeenda ukaomba kazi ukapewa, utafanyaje? Kabidi tumesukuma maisha, tumesukuma maisha. Nimechapa hapo miezi 3 kazi, tumelipwa mia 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 mia, nimesevu. Kuna zenye nilikuwa natumia kwa siku zingine mia mia kawaida namna hii, na zingine na sevu. Nimeweka shilingi yangu shilingi 600. Kukatokea kafi wakati moja, tuko kwa kazi hapo sasa ni 2017 nikidhani, kukatokea kafyu. Sasa rais amesema hataki kuona wana bodaboda. Bodaboda nao wameleta shida, hawawezi toka barabarani. We, kilikuwa kivumbi. Boda wakaleta shida, tukaletewa wanajeshi kutoka Bungoma, kutoka Kimilili, kutoka Mount Kenya, wote wameishia huku. Sasa ni kucharaza watu. Na hiyo siku tulikuwa tumefanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6. Ndivyo sasa serikali imekuja imeharibu kazi. Tu, kazi ilipoharibika hivyo tukafunga. Baada sasa askari wamepigana na boda wamemaliza, tukasema sasa ni masaa ya kufunga kazi, kazi imeharibika, tuondoke. Wakati huo nakumbuka nilikuwa nimekunywa chai na nikakula pale na chapati mbili, shilingi 30 hizo. Sonko akatokea bwana akasema leo kazi imeharibika, sijui utafanyeje. Mimi nikajua kawaida tunalipwa 100, nilipe chai shilingi 30, kisha nibaki at least na kimbao hivi niende ni jivinjari kwingine, kwa sababu hiyo siku ilikuwa imeharibika tayari. Sonko ambaye siwezi mtaja kwa sasa, ja ndugu yangu, alipiga kwa mfuko akatolea kila mtu shilingi 30 30.